Kwako, tunarudi kwako. Amen, amen. Kwa maana tukiishi twaishi kwa Bwana, ama tukifa twafa kwa Bwana.
Allahu Akbar. Ya shaka jana, bila kujalisha mwingine, nilivyogeuka tu hivi nika point pengine Muammar Gaddafi akajua ndiye aliyesema Allahu Akbar au ndiye aliyenyongwa, lakini kiuhalisia nafahamu fika picha hizi ni za siku nyingi sana. Nafahamu fika nani aliyekuwa anasema Allahu Akbar wakati anahukumiwa hukumu ya kunyongwa. Nafahamu jamaa alikufa kwa kupigwa risasi nyingi, lakini huyu mwamba alikufa kwa kunyongwa akiwa anatetea utu na haki ya nchi yake. Na halikadhalika mimi nimesema, mimi sina uadui na Uislamu, mimi sina uadui na lugha ya Kiarabu. Ndio maana huwezi ukakuta mhubiri machachari kama mimi anaandika lugha ya Kiarabu kwenye gari lake na anabandika wazi wazi. Hiyo ujue ninauelewa wa kila ninachokifanya. Mimi sipingi Uislamu, mimi sipingi lugha ya Kiarabu, mimi napinga mtu yoyote anayetweza utu wa mtu mwingine, mtu yoyote anayeumiza maisha ya mtu mwingine kwa sababu ya faida zake. Sasa basi, tunashukuru Mungu, leo tuko hapa na ninaelewa Mungu ni Mungu aokoae kwa wengi ama kwa wachache. Mimi ni wale wanaoamini Mungu kuokoa. Mimi ni wale wanaotegemea Mungu. Lakini pia ijulikane mimi ni wale ambao walipindua na kuangusha mamlaka za uovu, ama waliziyumbisha kweli kweli. Ni kwamba najua wanao nikabili wananiweka kwenye makundi ya wanasiasa fulani au wanaharakati fulani. Mimi siko huko, ninajisumbua tu ikiwa mutatafuta au mutanitafuta mimi huko. Mimi usinipeleleze huko, hutanikuta kwa hila ama kwa uwazi, hutanikuta. Mimi niko pamoja na mtu yoyote anayejali haki au utu wa mtu. Halikadhalika nikiona kikundi fulani cha watu ambacho inaonekana wanapigania haki, huwa nawachunguza kwa ukaribu sana. Ni kweli nikibaini kuna mtu aliye tayari kufa kwa ajili ya wengine au kwa ajili ya haki, naweza kushikamana naye bila kumwogopa yoyote. Hilo mfahamu. Sio kwamba hawapo, kulingana kwamba waliwahi kuwepo, wengine wakashindwa kulingana upepo ama wakatekwa wakabadilishwa. Basi sasa uangalizi wangu ni wa karibu sana, uchunguzi wangu lazima nifanye nidhihirishe sana kujua kwamba huyu kweli sio ndumila kuwili, huyu kweli hawezi kusombwa na upepo wa asali. Lakini nikimbaini huyo mtu ambaye kweli kutoka moyo wa ndani anatetea utu, mimi huwezi ukanitisha. Mimi naweza kuambatana naye wazi wazi kabisa. Narudia tena, sijamaanisha hawapo. Nipo ninawahakiki nione kweli huyu ana nia ya dhati kutetea utu wa watu. Walakini takapoona kwamba yupo, utaniona naye, la sivyo mimi nitasimama na Mungu. Na ifahamike, Mikaya alikuwa peke yake, lakini utawala wa Ahabu uliumba vilivyo.
Yeremia alikuwa peke yake, lakini utawala wa Sedekia ulipigishwa vilivyo, uliendeshwa vilivyo. Utawala wote wa uovu uliona kabisa pana mtu ambaye ni sauti ya Mungu. Akina Danieli walikuwa ugenini, Danieli alikuwa peke yake, lakini tawala za kina Dario, Nebukadreza, Koreshi zilikuwa zinafahamu huyu si mtu anayeweza kuyumbishwa, ila naweza akayumbisha maovu na uovu. Nilipokuwa nahubiri Jumapili nilisema kwamba hata alipowaambia kina Nebukadreza kwamba utakuwa ng'ombe kwa miaka 7, bado walimheshimu. Aliwaambia akina Koreshi, mene mene tekeli na peresi, ufalme wako umepimwa na umeonekana kupungua, na amepewa mtu wa Medi na Wajemi. Koreshi bado alimheshimu Danieli. Kwanza alikuwa anafahamu historia yake kwamba akatoka kwa babu yake Nebukadreza, alikuwa na uwezo wa kunyosha njia na kunyosha mapito bila kujalisha nguvu ya Nebukadreza. Nebukadreza wakati mwingine alisema chocheeni tanuru mara 7 ili liweze kuwaunguza Shadrach na Meshaki na Abednego. Lakini Mungu aliwaokoa na akakiri kwa kinywa chake akasema, sijawahi kuona Mungu anayeokoa namna hii, ambaye ameokoa watumishi wake wakapindua kauli na amri ya mfalme. Mimi nina uhakika CCM mnaona ni ngome, utawala uliopo mnajiona ni ngome. Mimi nawahakikishia kwa kuwa mnatawala kwa uovu, mnaanguka. Unaanguka e Babeli uliye mkuu, utaanguka, UMEANGUKA, na hata mioyo yenu inaonyesha mmeshaanguka. Wafungeni wote, waangaisheni wote ambao mnaona ni maadui zenu, kwa sababu mimi sio adui, msiniweke kwenye eneo la bandari tu. Mimi kwenye uovu wote mnaotenda, wote kwenye bandari nitawapinga. Tena mimi sisemi mrekebishe mkataba, mimi nasema hapana, mkataba wote futeni. Na hata waja wa Waarabu watakuwa na wakati mgumu sana, watatumia mitutu ya bunduki. Ndio maana niliwaambia mnatawala kwa damu, lakini mtakuja kuondoka kwa damu, na nitaendelea kusisitiza kwa sababu najua hiyo damu, mimi na mke wangu ni namba moja, na wale wanaoumia kiwango ninachoumia, kama inaweza ikapatikana haki, mkiniua mimi niko tayari. Kikubwa tu iwe haki yani siwezi kuingia popote, ila pale nitakapoona hapa haki itapatikana, hapa haki itapatikana. Mimi sitaua wala sihamasishi mtu kuua, ila nitakapojua haki itapatikana, hapo jiandae na risasi za kila namna. Mimi hapo nitapita, hapo nitakujia. Kwa hiyo bila shaka najua Waarabu mkiwaweka kwenye mipaka watalinda, wataendesha mambo kwa mtutu wa bunduki, ila kwingine walikwenda kuwapinga kwa sera wakaondoka, huku wataishi kwa taabu pamoja na bunduki watakazokuwa nazo, mtakazosaidiana nao. Mimi nawaambia Babeli uliye mkuu, CCM mnaojiona hamwezi kuangushwa, mmeshindwa kuangushwa na CCM B na C, vyama vya siasa mnaovitengeneza wenyewe ambao vinawapinga, lakini baadaye mkikutana mahali mnaongea lugha moja. Mimi nasema awamu hii mnashindana na Mungu, mnashindana na Mungu. Ewe Babeli uliye mkuu UMEANGUKA. Ewe CCM unayejijua ni mkuu, unayejijua huwezi kuondolewa kwa njia yoyote, utaondolewa kwa mkono na kwa uwezo wa nguvu za Mungu aliye hai. Nina uhakika awamu hii mnashindana na Mungu mwenyewe. Uovu hautashinda, wala waovu hawatashinda. Waovu ni waoga, wanakimbia wasipofuatiwa na mtu, lakini mwenye haki ni jasiri kama simba. Hii ndiyo mbegu ya ile haki. Kama mliwahi kuona Dunia ilipoishi wakati wowote, walisimama watu wa Mungu waliokuwa wamenyoka kwa Mungu mpaka mamlaka za uovu zilianguka. Basi huyu anayeongea hapa ni mtego wa Mungu duniani. Huu ni mtego wa Mungu. Walimwambia watumishi wa Farao, walimwambia Farao, Farao, haujaona kwamba nchi mpaka sasa imeharibika? Huyu ni Mungu ameweka mtego wake kwetu. Nami nakwambia mtawala yeyote, mimi Mbarikiwa, mimi ni mtego, mimi ni mtego wa Mungu Tanzania, ili uovu uliowahi fanywa na mtu yoyote aliyeufanya akiwa kwenye kificho chochote ufike kwenye ukomo wake na apate malipo yake. Na kutangazia uovu hautakuwa ujanja, na kutangazia uovu hautaitwa mjanja tena. Najua mnatetemeka mpaka leo kwamba kwa maovu yale tuliyoshiriki, yale tuliyonyamazia, yale ambayo tuliona hatutaonekana, ni kama huyu jamaa yanakwenda kuibuka. Ndio, maovu yenu yatakwenda kuibuka, maovu yenu yatakwenda kuonekana, na mtapata stahiki za uovu nao mlioutenda. Huu ni mtego wa Mungu duniani. Huu ni mtego wa Mungu. Mimi ni mtego wa Mungu duniani, ambao Mungu aliwatega kuja kutegua makusudi yote maovu. Umeanguka e Babeli uliye mkuu. Hata mlipokaa kwenye ofisi yoyote, muwe mnakunywa bia, muwe mnapongezana kwamba tutawaweza, lakini nafsi zenu zinaonyesha hamtaweza, hamtaweza kuiangusha haki. Nyie na uovu wenu mtaanguka, na mmeanguka. Hata roho zenu zinawaambia tu, hata mnavyoongea sura zinaonekana tu, mnajikaza, mnalazimisha, tutarudi nyuma. Mmesharudi nyuma, mmesharudi nyuma, hamtaweza, hamtaweza. Kwamba mmejipanga kuua, mtaua mpaka mtakuja kujutia tangu mtu wa kwanza mliyeua, kwamba kumbe tulijisumbua tu. Shindaneni na wanasiasa ambao hupigana ili wapate ubunge, wapate asali. Lakini hapa huyu kiumbe aliyesimama mbele yenu, huyu anatazamia usawa na haki ije kutawala, na watu wenye haki waje kutawala. Toshe kwa leo. Najua kesho tena tutakuwepo hapa, lakini kesi leo imeahirishwa hadi tarehe 2 na 3 mfululizo tutakuwa hapa tena, lakini kesho pia tuna kesi nyingine, hatujui kesho kutwa na siku zingine, kwa sababu tuna makesi chungu nzima ameshaandaliwa polisi huko, hatujui kama yanaletwa hapa ama hayaletwi. Kwa hatujui ni makesi mangapi yatakuja lini, lakini kesho tuna uhakika tutakuwepo hapa. Hakuna tatizo lolote kama ni kufungwa. Mimi nisipoongea kwa kinywa hiki niliyoyaongea, maisha yangu nikiwa jela au nikiwa kaburini yataendelea kuongea. We jua tu kama mmewahi kuweza watu wa aina nyingi wakazima wakapotea. Vijana wa mitaani wanasema kwa mimi mumeyakanyaga. Yaani kwa mimi jaribuni staili zote. Mimi kufa sio tatizo, na nyie mnajua, na shati yangu imeandika hii, kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Hapa mbele nimeandika hapa, kama nitaishi, kwa maana kama tukiishi twaishi kwa Bwana, na kama tukifa twafa kwa Bwana. Ni kwa sababu hiyo, tukiishi ama tukifa, sisi tu mali ya Bwana. Mimi kwangu usijaribu kunitisha chochote, kama ni gerezani, kama ni mateso, kama ni vipigo. Hakuna kipigo mnachoweza kunipiga zaidi ya mlivyooa mtoto. Pale ndo mlipoyakanyaga, pale mliyakanyaga. Yaani katika hesabu mlizowahi kupiga tangu mwanze kumiliki na kutawala, hesabu mlizopiga, tuue mtoto ambarikiwa, tumnyamazishe. Kwenye moto mlimwagia petroli.
Alisema kijana mmoja mliyemwandaa Mwabukusi, alisema nitaongea lugha mtakayoielewa. Mimi nitaongea lugha mtaelewa. Zibeni masikio, fanyeni kwamba hana kitisho, hana watu wengi. Mimi nitaongea lugha mtakayoielewa, ama nitaishi maisha ambayo mtajua uovu sio fasheni, wala uovu sio ujanja. Uovu ni hasara, ni aibu. Na ndio maana mpaka sasa na uhakika mna wakati mgumu sana sana sana. Iwe mna fedha, mnakaa hotelini, mnazini na Baba Ahmedi, mnalewa, lakini mnasema kama kuna kitu tuliharibu ni kujaribu kumuumiza mtu wa Mungu, tukijaribu kunyamazisha haki duniani. Acha yatoshe. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Nasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu yule atakayeteswa, heri mtu yule atakayefungwa, heri mtu yule atakayeuawa, ama afaaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu zake. Tazama, Bwana na mhukumu wa haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.
Na iwe kama utakavyo. Sisi tulitoka kwako, tutarudi kwako.